Hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika Jionee Habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Jina langu ni Amina Chisanae na tunaanza na muhtasari. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA imependekeza kuwepo kwa mfumo mmoja wa kudhibiti bidhaa feki katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Imeeleza kuwa shughuli ya usajili wa vitambulisho vya taifa si jukumu la mamlaka husika, bali ni jukumu la kila Mtanzania. Habari kamili. Mamlaka ya Chakula na Dawa nchini TFDA imependekeza kuwepo kwa mfumo mmoja wa kudhibiti bidhaa feki katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Bwana Hiiti Sillo wakati wa mkutano na mtendaji mkuu wa Taasisi ya Umoja wa Maendeleo Nchi za Afrika Ukanda wa Nchi za Afrika Mashariki NEPAD.
Mkuu wa taasisi ambayo iko chini ya Umoja wa Afrika ambayo inaitwa NEPAD, New Partnership for African Development Agency, mtendaji wake mkuu ambaye anaitwa Dr. Ibrahim Assane Mayaki ambaye yuko hapa nchini kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mwingine. Lakini kwa kutambua nafasi ya TFDA kama moja ya taasisi ya udhibiti wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba, na hasa kwa sababu TFDA ni moja ya taasisi za nchi za Afrika Mashariki ambazo zinatekeleza mradi mkubwa wa kuianisha mifumo ya udhibiti wa dawa katika nchi za Afrika Mashariki, lakini pia kama sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa ambao unatekelezwa katika bara la Afrika chini ya uratibu wa NEPAD Agency. Mtendaji mkuu huyu Dr. Mayaki ameona kwamba kuna kila sababu ya kuja hapa TFDA kuja kuona taasisi ambayo inafanya kazi ya udhibiti wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi pamoja na vifaa tiba, pamoja na kwamba eneo kubwa ambalo hasa alipenda kuliona zaidi ni eneo la udhibiti wa dawa, kwa sababu mradi ambao unasimamiwa na NEPAD Agency unazungumzia masuala ya kuwa na mifumo aina moja katika udhibiti wa dawa katika bara la Afrika. Mradi huu ambao ulianzia mwaka 2009 kwa kushirikisha taasisi za udhibiti wa dawa katika bara la Afrika na wadau mbalimbali hasa washirika wa maendeleo, ulifikia hatua ya kuwa na mradi ambao sasa umeshapata fedha na hasa kwa nchi za Afrika Mashariki, ambapo Tanzania kupitia TFDA imekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza mradi huo.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Taasisi ya Umoja wa Maendeleo Nchi za Afrika hasa Ukanda wa Afrika Mashariki NEPAD Bwana Ibrahimu Mayaki amesema lazima kuwepo na fursa za kuwawezesha wanawake kupata nafasi mbalimbali ili kuongeza maendeleo nchini.
I'll come back to that. The second reason is that TFDA, for us at NEPAD, is has all the characteristics of what can be called an institution of excellence. And the third reason is that in our thinking about development, sharing of best experiences is a critical factor in order to boost regional integration. Two words on regional integration. Many of the problems that we face as African countries at the national level do not have an optimal solution at the national level.
Imeelezwa kuwa shughuli ya usajili wa vitambulisho vya taifa si jukumu la mamlaka husika bali ni jukumu la kila Mtanzania. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa kitengo cha mawasiliano hifadhi hati cha NIDA Bwana Thomas William wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya utoaji wa vitambulisho kwa watumishi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili pamoja na kitengo cha mifupa cha Moi.
Leo ndio tumeanza kutoa vitambulisho na tutavitoa tumepanga kwa siku tatu, kwa maana kwamba leo Jumatano, Alhamisi hadi Ijumaa. Kwa hiyo kusema kwamba tumeshatoa vingapi bado sijapata idadi kulingana kwamba zoezi linaendelea.
Na kama nilivyosema kwamba wengine inabidi wahamie kwenye kichumba ili kuweza kuharakisha zoezi. Lakini matarajio ni kuweza kutoa zaidi ya vitambulisho 2000, zaidi ya 2000 ambavyo tayari vimeshakuchapishwa na vingine vinaendelea kuchapishwa ndani ya hizi siku mbili. Tulianza na Wizara ya Fedha na taasisi zake kama BOT, ofisi ya CAG, tukaja Wizara ya Mambo ya Ndani, tukachukua taasisi nyingine kama TAKUKURU na SMATRA ambao nao tayari washapatiwa vitambulisho vyao vya taifa. Kundi linalofuata watakuwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni kwa sababu tayari tulishafanya zoezi la ujazaji fomu za vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo kwa kuwa wao taarifa zao tunazo kwenye mfumo, sasa zoezi linalofuata ni kwenda kuwachukua alama za vidole, kupiga picha na kuweka saini ya kielektroniki. Zoezi ambalo tutalifanya baada tu ya kukamilisha ugawaji wa hivi vitambulisho kwa watumishi wa umma. Kwa wanaofuata sasa ni wale wakazi wa Dar es Salaam, sababu wao washajaza fomu. Makundi mengine sasa hayo utakwenda kwa ratiba tutakayoipanga kulingana na wanasema kanda au wanasema zone. Kwa hiyo tutapanga tu kanda na tutaenda kwa awamu na tutahakikisha kwamba tunafikia kila Mtanzania.
Mahakama Kuu ya Dar es Salaam imetupilia mbali kesi iliyokuwa inawakabili mtandao wa jinsia Tanzania TGNP kwa kile kilichodaiwa kumiliki jengo hilo kinyume cha sheria. Akizungumza na TV Sibuka ofisini kwake, mkurugenzi mkuu wa mtandao huo Bi Usu Mallya amesema kuwa wamechukua takriban miaka 16 ya kupata haki yao kutokana na upande wa mashtaka kukosa ushahidi wa kutosha. Aidha, Bi Mallya amesema kuwa kutokana na ushindi walioupata watatumia fursa hiyo kuweka nguvu zaidi katika kusimamia haki za wananchi na kutetea wanyonge.
Hili jengo ni mali ya mtandao wa jinsia Tanzania, TGNP, lakini hata mkiliona kwa nje hili jengo halifanani na sura ya TGNP kwa sababu halijaweza kutengenezwa vizuri, kwa sababu hili jengo limekuwa na kesi ambayo imedumu kwa muda wa miaka 16 tangu tulipolinunua jengo hili. Kulikuwa na wakazi kwenye baadhi ya vyumba kwenye jengo hili ambao walijiunga na kutupeleka mahakamani kusema kwamba hatustahili sisi kulipata hili jengo. Tumekuwa na kesi hiyo iliyodumu kwa muda wa miaka 16, na leo kwa mara ya kwanza au tuseme ni mara ya pili, tumepata haki ya kulichukua hili jengo. Kwa hiyo ni siku ya furaha sana. Mara ya kwanza mwaka 2009 kesi hii ikiwa chini ya Jaji Mihayo, TGNP alihukumu kwa kutupa sisi haki ya kuchukua hili jengo na kutupilia mbali madai ya wale wakazi waliokuwa wanatetea kesi yao. Lakini hata hivyo walikata rufaa ambayo leo hii imetupiliwa mbali chini ya kwenye mahakama kuu chini ya Jaji Mwaikugile. Kwa hiyo kwanza ni furaha sana na ni sherehe kubwa sana kwetu pamoja na wanaharakati kwa ujumla, kwa sababu kipindi cha miaka 16 tungeweza tukafanya mambo mengi sana kwenye jengo hili. Kwa maana hiyo kupata hili jengo kunatupa sasa fursa ya kufanya yale ambayo tulitaka tuyafanye kwenye jengo hili. Lakini la pili, tumepata mafunzo mengi sana katika mchakato mzima wa kudai haki ya jengo hili. Fikiria sisi mtandao wa jinsia Tanzania tukiwa wanaharakati katika ngazi ya kitaifa, tukiwa tunatambua mifumo, tukiwa tunaweza kuweka wakili, tukiwa tunaweza kujiwakilisha sisi wenyewe, lakini pia tumechukua miaka 16 kupata haki. Hii ni funzo kubwa kuhusu changamoto kubwa ya kupata haki nchini Tanzania. Ina maana kwamba pamoja na kwamba sheria, pamoja na kwamba maeneo mengi ya katiba yetu yanatutambua kama wananchi wa Tanzania wenye haki sawa, lakini kinadharia, yani hii nadharia kwamba tuna haki sawa katika utekelezaji.